Mbona unakuja kukaa nje? Na umerudi hata kuniambia. Una shida kwani?
Kadri siku zinavyozidi kwenda, sijui Mungu nimemkosea nini mimi. Yaani kila siku naonekana mimi ni mjinga na ni mpumbavu. Huwezi amini mke wangu, leo nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi? Yaani umefukuzwa kazi mume wangu kivipi? Umeiba, umepigana. Yaani sikuelewi mume wangu unamaanisha nini hapa?
Ndiyo mke wangu, na sijui tatizo nini, na sijui nimemkosea nani mimi pale kazini. Yaani naletewa tu figisu figisu ambazo sizielewi zinatoka wapi.
Sasa mume wangu, hamna mtu atatokea tu from nowhere akakufukuza kazi. Labda kuna kitu umefanya mume wangu, umeiba, umepigana. Hebu niweke wazi mume wangu.
Naomba niamini. Sasa siwezi kufanya upuuzi kama huo kamwe. Mimi siwezi kupigana kazini, siwezi kuharibu kazini, siwezi kutukana kazini. Mimi wananitengenezea tu figisu figisu ambazo tofauti ambazo sizielewi kabisa mimi mke wangu. Nahisi wana njama zao za kunifanya mimi unifukuze au wanitengenezee kuniona pale kazini. Nahisi hivyo.
Sasa mume wangu umefanya nini? Wakuletee figisu wewe ni nani? Una kitu gani cha ajabu mume wangu? Eh? Wakuletee sijui fitna na chuki za kazi gani? Una nini hasa wewe mume wangu?
Nikipata taarifa zaidi nitakwambia. Naomba nende ndani nikapumzike.
Sasa Jarufu, mume wangu, chakula tayari. Chakula tayari. Twende tukale.
Wewe nenda kale tu. Mimi sijisikii kula.
Sasa mume wangu hujisikii kula kivipi? Ina maana bado una msongo wa mawazo? Bado unawaza kuhusu kazi?
Tatizo mke wangu huelewi kitu. Mimi niko hapa nachanganua namna gani na kwa nini nafukuzwa kazi pale. Kitu gani kimesababisha mpaka nafukuzwa kazi pale? Na nani kasababisha? Sasa unachukua wangu very easy, unachukua vitu vya kawaida kabisa.
Mume wangu, huwezi jua Mungu ametuepusha na kitu gani. Alafu kama kazi mume wangu, tutapata sehemu nyingine. Sio lazima pale. Hivi unavyokuwa na mawazo mume wangu, mimi unajua unaniweka katika hali gani? Eh? Hujui Mungu katupangia fungu gani? Kama ipo, ipo tu mume wangu. Na kama haipo, haipo. Huwezi kuforce maji kupanda mlima.
Ni sawa wote wanasema, lakini sio kila kitu Mungu. Kuna vitu vingine vinasababishwa na watu. Watu ndio ni wanafiki mke wangu. Sawa? Na usipomjua mnafiki wako ndio unazidi kuzeeka, unazidi kufa kimaskini, unazidi kufa kihoro. Kama mnafiki wako hamjui siku zote.
Lakini mume wangu ndio ishakuwa, maji yashamwagika sasa hatuwezi kuyazoa. Kaona kwamba mume wangu, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba sana baba yangu, punguza mawazo. Haya, sasa hivi ukikataa kula, utakuwa na vidonda vya tumbo, utaanza kuumwa vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mume wangu, hayo masuala wewe yaache, mwachie Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Bado tuna uwezo wa kupambana, bado nguvu tunazo. Tukale mume wangu. Nakuomba babangu, twende.
Nenda kutafuta kazi.
Kutafuta kazi? Haya, hiyo kazi unaenda kuipatia wapi sasa hivi?
Mke wangu, mgagana upo ali wali mkavu. Riski utoa Mungu, sio binadamu wala sio shetani. Sawa? Acha niende nikahangaike. Acha niende nikatafute. Huenda Mungu ataniandalia kitu kizuri huko napoenda kuliko kukaa ndani tu hapa. Uone fedhea mimi nakaa ndani kila siku? Mke wangu, jaribu kufikiria kidogo. Mimi nikatafute, fungua tabaraka.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi nakupa baraka zote, Mungu akutangulie huko uendapo mume wangu. Na kabla hujaondoka kwenda kazini, naomba basi ukapata hata kifungua kinywa, alafu ndio uende kazini.
Usijali mke wangu. Wewe endelea kunywa tu. Mhangaikia juani, anakula kivulini. Acha mimi nikahangaike juani ili kesho yetu tukale kivulini kizuri kabisa ambacho kimetulia.
Sawa mume wangu, mimi nakutakia heri, na huko uendapo Mungu afungue baraka zote. Nakupenda sana mume wangu,
Ubaki salama mke wangu nyumbani. Jua nakupenda sana. Ubaki salama.
na kwako pia. Mungu akutangulie. Karibu mume wangu.
Asante.
Mbona inaonyesha sura yako haina nuru, imekunjamana? Vipi, umefanikiwa?
Yaani kama kuna mtu kaniloga, basi mtu kaniweza kuniloga vizuri. Kaamua kufunga riziki zangu zote. Namuomba Mungu amkamate huyo mtu na mfinyifinye katika mikono yake na mtupilie mbali huko. Maana sio kwa hali hii mke wangu, sio kwa hali hii. Yaani mimi napita kila kona ya mtaa. Kila chochoro ambayo unaijua wewe, kila ofisi ambayo unaijua wewe nimeingia. Sawa? Na kila aina ya sifa mimi. Na hadhi hiyo ninayo ya kuajiriwa na mtu yeyote yule. Iweje mimi nakosa kazi? Yaani nakuwa nanuka. Sifai, sitamaniki. Kwa nini iwe hivyo? Kwangu mimi kwa nini iwe hivyo?
Mume wangu usiseme hivyo. Unajua ukiongea hivyo unamkufuru Mungu. Unajua bado muda upo. Mume wangu, wewe ni kijana na bado una nguvu. Bado una nguvu ya kutafuta. Kukosa leo sio kukosa kesho.
Hapana mke wangu, huyo mtu kakusudia kufanya hivi. Yaani yeye ndo kasababisha mimi nifukuzwe kazi na yeye ndo kasababisha mimi kufunga riziki zangu zote. Kasababisha hivyo. Bali nikae mimi nipate kudhalilika hapa ndani. Najua hilo.
Hapana mume.
Najua.
Huko mume wangu unapoenda ni mbali sana. Wakati bado upo na unaweza kupambana. Sasa unavyoanza kukata tamaa mapema, wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa. Mimi huko pembeni nifanyeje?
Mimi nishachoka tayari.
Mume wangu usichoki. Unachokaje kimfano sasa? Wewe ukikaa nyumbani na mimi nikikaa nyumbani, nani atamlisha mwenzie? Wewe lazima uende ukapambane.
Mimi nimechoka tayari. Nimechoka.
Koni, safari ya wapi tena?
Ushamaliza kufua?
Ndio nimemaliza. Hata hivyo nimechoka sana.
Pole. Natoka mara moja. Naenda kwa rafiki yangu hapo. Piga piga kidogo story.
Yaani muda wote unaweza kwenda kuhangaika. Umekula miguu ya kuku?
Mke wangu. Mimi kuna miguu huku tena? Sikia mke wangu, wewe unataka nikae ndani mpaka lini? Ha? Eti mke wangu. Nataka nioze humo ndani, sio? Hata Mungu anasema tafuteni nanyi pia mtapata. Haijalishi uwe maskini, uwe tajiri. Sasa nataka nikae ndani huko mpaka lini? Nenda kwa Juma pale kwa rafiki yangu mara moja, napiga piga naye story, pale kuna madili mengi yanatokea. Inaweza kutokea dili, nikapewa pasi na mimi, nikapata kidogo hata visendi vile vitatu nikaja hapa nyumbani kusupport. Kuliko kukaa ndani tu mke wangu, unakaa ndani bure humo.
Kwani ukiambiwa ukitoka huko ndio utapata kazi? Tunaweza tukakaa tu tukafarijiana, eh? Uweza Mungu akatufungulia, huwezi ukajua. So wewe muda wote unanyaga eti natoka, natoka. Mimi nitaamini vipi kama unaenda kwa Juma kwa Kasimu? Nitaamini vipi mimi? Mimi mwenyewe mwanamke nina wivu bwana.
Yaani ukae ndani pia Mungu ashushe baraka zake. Basi Mungu atakuwa asumani. Haiwezekani kitu kama hiko. Tafuta nao pia utapewa. Sio ukae tu kibwegebwege hivi afu ndo Mungu akuletea. Hamna hiko.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kabla hujaenda kwa huyo rafiki yako sijui Juma, sijui Kasimu, twende kwanza ukale. Alafu ndio uende huko unapotaka kwenda.
Hapo sasa. Mimi mwana chakula changu omba niwekee tu. Nitakula baadaye nikirudi.
Yaani hiyo ndio sitaki kusikia kabisa. Unakula baadaye. Unataka kuniambia unataka kwenda kula wapi? Ina maana unataka kunisaliti au?
Yaani mke wangu mwana, mambo yako ni bado kila siku yako vile vile. Haubadiliki. Badilika basi kidogo, afu pia kwenda kukua. Acha kuwa mtoto kila siku bwana.
Sasa wewe nenda, tukubaliane kabisa nenda. Ukirudi uniambie sijui masuala nimekula, nimeshiba, utaniambia umekula wapi? Mimi ni mgomvi mume wangu, mimi ni mtata, unanijua. Wewe nenda.
Acha mambo yako.
Wewe nenda. Ila maswali yangu utakuja kuyajibu. Unajua mume wangu sasa hivi hali ni mbaya sana. Unajua akiba iliyobaki ndani ni ndogo sana. Mimi naona ni bora nianze kufanya biashara maikauli. Kama nguo za ndani za wanawake na nguo za ndani za wanaume, pia urembo urembo hivi kama wanja, kuna poda. Kwa sababu mimi naona nina uzoefu navyo. Mimi naamini tukifanya hivyo tunaweza hata tukapata vimia 200, vinaweza hata vikatusogeza siku mbili tatu. Maana akiba ilikopo ndani inakaribia kuisha. Sasa ni bora tuzungushe zungushie biashara, maana tukikaa tu hivi hivi mume wangu tutaathirika.
Ni sawa. Nafurahi sana kupata mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yangu. Laiti kama ningechagua mwanamke ambaye hana akili timamu, leo ningeathirika. Yeye anajivunia kwa hilo, kupata mwanamke ambaye ana akili timamu na kuyajua maendeleo ya kesho. Sawa, hiyo biashara yako unaanza lini sasa?
Kesho nitaenda Kariakoo kwa ajili ya kuemea, alafu kesho kutwa nitaingia mzigoni.
Basi sawa, mimi sina budi kukuombea katika biashara yako. Ufanye vizuri na Mungu pia akusimamie. Na mimi pia nitakusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani.
Basi sawa mume wangu. Unaenda wapi nikusindikize au unaenda mwenyewe?
Natoka tu mara moja. Naenda kwa rafiki yangu tena kama kawaida, misele misele hapa na pale nini. Naenda tu, baki nyumbani mara moja.
Nani abaki nyumbani? Mimi? We, twende wote.
Tangu lini hiyo biashara?
Twende.
Tangu lini?
Bana twende.
Haya twende.
Baby.
Wewe hapo hata usemi.
Kweli baby, twende bana. Hapo sasa.
Ana unasema sasa kuna danga, unaweza kunivunja kiuno.
Twende. Ya, twende.
Haya. Sasa mtaa mzima utatuona tunabebana.
Ah, mke wangu. Ndio unaenda katika shughuli zako, sio?
Ndiyo. Sasa kwa nini mume wangu unaosha vyombo jamani? Kwani mimi nimekwambia nimechoka?
Ah, mke wangu. Shida iko wapi? Mimi kukusaidia wewe. Nakusaidia tu kama kazi za nyumbani.
Shida ipo mume wangu. Majirani wakipita hapa, wakikuona unaosha vyombo, mimi watanifikiriaje? So utajua mimi ni mjeuri au ni mchafu?
Achana nao mwanangu. Hao na maisha yao na sisi pia tuna maisha yetu. Sawa? Mimi ndiye tunajua tumetoka wapi. Wapi? Maneno vizuri, mimi nimeamua kukusaidia wewe mke wangu kazi ya nyumbani zote. Kufagia, kufanya usafi, kuosha vyombo, hadi kufua na zile nguo zako za ndani nitazifua mwenyewe. Hadi ondoa wasiwasi mke wangu. Wewe ushaamua kufanya biashara. Hata kama nikaenda kama gogo.
Mume wangu ukisema hivyo unakosea. Wewe ungeviacha tu hivyo vyombo ndani, mimi ningerudi katika mihangaiko yangu, ningekuwa naosha. Kwani mimi naona hakuna kitu kilichoharibika hapo. Ungeviacha tu kuliko kuviosha.
Hapana. Kazi yoyote ya mwanaume anaweza kumsaidia mke wake. Sawa? Sisi wanaume ambao tuliofundwa na kujua maana ya ndoa ni nini. Hilo jambo la kawaida sana kwa sisi. Sawa? Hata kupika naweza kukusaidia kupika mke wangu. Wewe ondoa wasiwasi, pia ondoa hofu kwa hilo. Macho ya watu wasikutishe. Achana nao.
Amna mume wangu, kuna kazi za kunisaidia, lakini sio kuosha vyombo. Tena mbele za watu hadharani hapa kabisa mume wangu. Hujui watu wataongea vitu gani, watanifikiriaje? Hujui mafikirio ya watu. Mume wangu mimi sijapenda, umenikwaza.
Na kwamba nenda kafanye biashara. Sawa? Nenda kafanye biashara yako vizuri. Naomba pia Mungu akutangulie katika biashara yako, ufanye vizuri na uwahi kurudi nyumbani. Na pia kurudi nyumbani nitakuwa nimefanya kila kitu nimemaliza. Mimi mumeo nipo kwa ajili yako. Sawa? Hatujaja duniani hapa kunyanyasana. Tumekuja duniani hapa kupendana na kuonyeshana upendo. Huu ni upendo wangu wa dhati na kuonyesha wewe. Mimi sina kazi sasa hivi. Ila wewe unanisaidia kufanya biashara ili uendeshe familia hapa nyumbani. Nenda, Mungu akutangulie, fanya biashara vizuri, wahi kumaliza na wahi kurudi nyumbani.
Basi sawa. Fanya haraka haraka tu hapa. Mimi ndo naenda mtaani hivyo kufanya biashara zangu. Sasa sijajua nitauza, sitauza. Yote ni mipango ya Mungu. Kikubwa tu hapo mume wangu niombee kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa mke wangu. Mungu akutangulie katika biashara yako. Sawa? Nakuombea dua, uuze salama na ufanikishe na wahi kurudi nyumbani mapema. Mimi mumeo nipo hapa. Usiondoke.
Sawa mume wangu. Naenda.
Sawa? Kazi njema.
Bye. Bye.
Kuwa makini eh?
Maya.
Tina! Ha!
Za masiku, mbona umependeza hivi?
Sitaki kuamini kwamba macho yangu yananidanganya.
Ndio mimi Tina.
Haya, imekuwaje mtaani kwetu kuna machakaa hivyo?
Maisha tu Maya. Maisha yamenipiga.
Wewe, unajua siamini kwamba ni wewe classmate wangu. Tina mwenye mashauzi darasa nzima. Eh?
Kama nilivyokuambia mwanzo, hujui kesho yako. Alafu ukiangalia mimi sasa hivi nimeolewa, nipo katika ndoa. Alafu mume wangu amefukuzwa kazi. Na ndio maana mimi nikaamua tu nifanye biashara ndogo ndogo.
Haki ya Mungu siamini. Kwa kweli Doris angekuona leo hii, haki ya Mungu asingeamini. Wewe Tina, kipi ambacho kimekufanya uchakae hivyo, uchoke, uchunde wewe mwanamke, kipi? Yaani umeishia kuwa muha ulivyokuwa unajikuta Slay Queen. Maisha yanabadilika sana. Cheki ulivyochakaa. Yaani umekuwa kama bibi. Hey, wewe muangalie. Hey.
Shinda mume wangu.
Nimeshinda salama mke wangu. Za utokako?
Salama tu, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Na afadhali. Vipi biashara inaendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tunapambana. Tutafanyaje sasa?
Mapambano daima. Hakuna kuchoka hapa.
Aya, vipi umepika? Maana njaa inaniuma hapa mume wangu balaa.
Sijapika mke wangu.
Sasa mume wangu, kwa nini hujapika jamani? Wakati vitu nimenunua jana tu.
Ndio, kila kitu nimekiona na vipo vingi tu. Ila gesi imeisha.
Gesi tena imeisha. Sasa tunafanyaje?
Naelewa mke wangu. Lakini sina cha kufanya, nimefanya kila kitu kwa jitihada zote zile. Lakini nimeambulia patupu.
Basi sawa. Mimi nimerudi na chochote kitu hapa. Nilopata, nimehangaika, jua langu, mvua yangu, nimepata hiki kidogo. Sasa sijui hapa utaenda kununua sijui wali kwa mantilie, sijui ugali, sijui chipsi, hata sijui, maana njaa inaniuma na nilivyochoka. Maana sasa hivi jua kali kama nini.
Namshukuru Mungu kumpata mwanamke mpambanaji kama wewe. Hata hiki kidogo ulichokipata leo kwangu ni kikubwa sana. Na naomba Mungu aendelee kukuzidishia zaidi ya hapo ulichokipata leo. Na natumaini tutapata zaidi ya hiki. Kikubwa tu ni upendo, heshima na busara ndani yake. Na pia uwe na hekima na watu ambao unaongea nao huko kufanya nao biashara.
Basi sawa mume wangu, inuka chapchapu maana njaa inaniuma. Utakuta ndani basi.
Sawa.